Na mtoto kasema kule eti mbona kama wanatusimanga. Leo kazi wanayo.
Kazi wala.
Pale. Enda utakikuti.
Wewe njoo tumwone.
Kwa leo tunafutulisha. Wanafunzi wamefurahi.
Yaani ndio nimekuja kugundua wanafunzi wanakula kuliko wanapenda kula kuliko masomo.
Angalia mule. Hapa kuna mwanga. Wanatupata vizuri kaka? Watu wako wanakula kule. Wanapakuliwa.
Yaani hii ndio maana halisi ya sanaa, ni kujali jamii, tunarudisha kwenye jamii.
Sijui tuwaulize mwalimu wao wa Masa yuko wapi?
Ngoja tupite mmoja.
Ngoja acha wale. Tunafutulisha. Umerudisha chochote kwenye jamii wewe au unaigiza tu? Shauri waonyeshe chakula, sio akasema mmewalisha maharage matupu. Unakionyesha? Haya basi basi.
Wapi? Hivi kumbe hadi umeshakuja?
Habari yako?
Kumbe siku hizi unaingia kazini usiku na usemi.
Unajisikiaje kuwa kwenye msafara wa kula? Hapa nataka watuambie mara mwisho umekula umeshiba lini?
Sio tunapanga foleni hapa.
Njoo hapa dogo. Ikichanua vipi? Aweke kichanua mfukoni. Mle alafu mwende mkacheze cheze. Nataka msome, sawa? Hatuwasimangi ila tunawaambia ukweli, sawa? Kwenye foleni huku nyosheni mstari huu. Huu mstari wa kula jitahidi mnyoke jamani, sawa? Nenda kwa kichanga, waonyeshe kule mstari jinsi ulivyonyoka.
Onyesha mstari kwenye.
Kaeni kwa mstari vizuri. Weka hapo, utakuwa hauli. Kaa. Kaa kwa mstari vizuri, ni sawa? Huu mstari kama umepinda hapa. Utampa maharage. Njoo kwa wanaume vidume. Hapo unachukuaje wewe? Wanaume. Kama tuchukua karibu sana hawa hapa. Wanaume. Habari zenu? Mnakula? Chakula mpewa na kina nani?
Ah?
Asante. Kula nyama tu, kula nyama.
Ah, mnakula. Ah?
Angalia yule alivyojificha kule, ona. Wewe mbona unapenda kujitenga peke yako?
Oh, njoo twende kwa bonge kwanza.
Njoo.
Njoo kwa bonge. Bonge, mama jitenga peke yako.
Aitebo hii.
Hai table. Mwalimu wa Mase yuko wapi?
Chanayo.
Ametoka. Tutaka tumuulize hapa ni wapi? Hebu muulize mwalimu wa Mase hapa ni wapi?
Kwani hapa ni wapi?
Steve, unamwona hapo? Muda wa kazi anasinzia.
Hapo kwenye mizozo anajishughulisha.
Kwenye kupakua sasa kanajishughulisha haka.
Alafu kwenye kusuti kama mwanafunzi, aongei afanye chochote.
Huyo hapa anajishughulisha. Kweli Ashimlongo alikuwa sahihi kwenye ubwabwa. Uko vizuri.
Selemani wewe.
Cha yule chanuo.
Sele. Sele, tajiri amepoa.
Tajiri umepoa una ba.
Kibunda chote kimeanzia hapa.
Huyu ndo katoa nusu hela.
Haongei sana. Yaani kaongei sana. Kijani game.
Una baya baba, umepoa. Kasema pesa yangu kidogo itumike kwa wanafunzi kidogo hapa chakula cha leo.
Ila matajiri wa siku.
Asante. Umepoa baba. Sawa, Selemani we. Sele. Ndo mwalimu bwana. Alotuonyesha kwamba njooni niwape vijana muigize nao. Wanampenda wanafunzi hao. Bwana na mkoa gani?
Mimi ni wa Kagera.
Wa Kagera. Unaitwa nani?
Naitwa Excuse Kikwasi.
Excuse.
Experience bwana.
Experience Kikwasi.
Ah, experience.
Kikusi hamna experience.
I have tofautiana sana experience.
Tunakushukuru bana, huna bai, umepoa.
Hamna
Kama Selemani we sele.
sele.
Ajua, haikiji kinaisha. Mambo ya kubeba kupeleka nyumbani ni cha wanafunzi kichakula. Kiishe.
Onyo. Onyo, ole wenu mtu, ole wenu mtu aweke kwenye mfuko.
Akiuzwi.
Jamani, hamna mtu anayechukua hela huko kwamba kinauzwa.
Ah, hamna.
Akiuzwi.
Hicho ni bure, kula kujigaragaza.
Hii tulikuwa tunaweza kwenda kununua shisha, kunywa pombe, tukasema hapana. Acha tukae na madaktari wa kesho, tukae na manesi wa kesho, walimu tunanao kwa pamoja. Uongo sio? Huu mchezo unaendelea.
Watu wanajiuliza mbona wasanii wenzenu wananenepa hivyo? Jamani, ukiona wadada ni warembo, cheki bakuli.
Bwana Ndaro nini mtoke?
Yaani ni warembo ni bakuli sasa.
Jamani, tunafanya kazi ngumu eti. Eh, huku na yeye nakula hii.
Unamwona huyu? Daktari alimwambia afanye diet, asiwe anakula mara kwa mara. Wakakubaliana kabisa. Wasiwe anakula mara kwa mara, anafanya mazoezi. Cha ajabu, yule anayetaka afanye mazoezi, anaenda mazoezi na boda boda kwanza. Ili amwache nje, afanye mazoezi akimaliza mrudishe nyumbani. Diet yake anayofanya, anakuja na chips location.
Sausage.
Sausage, donati, maziwa. Hiyo ni nini diet, si ndio? Maziwa.
Na mchana anaagiza filigisi.
Uongo?
Uongo.
Mchana anaagiza filigizi. Eti anataka akonde huyu. Wanamnyonya huyu. Wanamnyonya huyu. Mnamuona huyu ndo wanamnyonya. Cheki hawa vibongo.
Tunamnyonya na yeye bakuli.
Unaona bwana? Yaani bwana.
Hongera bwana. Hongera bwana kwa mmewafutulisha watoto wa shule. Mungu awabariki bwana.
Yaani tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kufutulisha walevi Kitabata, twende Kidimbwi.
Ndio. Bwana
Tukasema hapana, kuna manesi wa kesho, madokta wa kesho, acha wale.
umefanya swala zuri sana ndugu yangu.
Kabisa.
Nakupongeza sana.
Na hii ni endelevu hii.
Ah, na mimi njoo nikuongeze. Njoo nikuongeze na. Habari bwana vijana.
Eh bana Steven, nakupongeza kwa jambo kubwa ulilofanya ndugu yangu.
Asante.
Kwa kuacha yote na kuamua kuja kufundisha manesi wa kesho, madaktari wa kesho. Eh bana, nakupongeza sana ndugu yangu.
Asante.
Uendelee kuwa hivyo hivyo na hii iwe endelevu. Na mikoani tunakuja kufutulisha.
Asante sana. Bwana. Aya. Sawa. Range Rover iko ile kule. Mulika gari. Hatujawaletea chakula kwa mguu.
Na mahesabu bado yanaendelea pale. Mungu atusimamie. Mungu atusimamie.
Hatujui ni shilingi ngapi mama bado. Kiredio. Wewe si unaenda unapiga nao story kiredio.
Sitakuja kwa.
Kuwafuta.
Tumeisha program ya ulaji. Yaani ni kula tu. Tukitoka hapa tuende Ikulu au Ikulu haruhusu.
Steve and Sele. Ah, wewe mwana. Chunga domo lako.
Mungu wangu, bili imekuja.
Chunga pira lako.
Bili Steve, bili imekuja.
Bili bili. Ah, FC.
Yeah.
Ngoja.
Ngoja usiwaambie ni shilingi ngapi, 300,000 na ngapi tu acha.
Acha.
Haina haja kujua.
Mama, tunakuja tukupe subiri.
300,000 tu hiyo.
Hajafika 300,000 ni hela nzuri lakini.
Mbona masufuria wamefuta yote.
Shoya.
Ah, nyewe wanafunzi. Hakuna kitu.
Kuna imebaki hamna kitu, mulika ndani.
Unasikia Steve? Hakuna kitu kishawahi kushindikana mbele ya wanafunzi. Niamini mimi. Naam? Nini? Ah, nani? Njoo nani mpakulie nani baba? Hakuna kitu kimeshawahi kushindikana mbele ya wanafunzi.
Ah, kiko.
Lima shamba la miwa hata eka 3, weka wanafunzi watano. Wape nusu saa. Unaenda kusimulia. Hii sufuria ilikuwa limejaa dakika 5 nyingi. Hauna adui.
Nipe 5,000.
Tajiri. Wewe
Nipe 5,000.
Vitu havisomi.
Hadi anatakiwa 5,000 ya soda.